Kuna vitu ambavyo nimeviignore lakini vina maana kubwa sana. Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia, listen, nakuahidi nitakufanyia kitu kama utamaliza chapter nyingine zote. Akaenda akakaa ndani ya dakika 20 nyingi, akaniletea the remaining chapters akiwa amezipanga, ameandika, kwa sababu hata kwenye kitabu ukiona kila upangaji ni yeye mwenyewe, yani kwamba chapter fulani nini. Tulichokifanya ni kutoa kwenye maandishi ya mkono kuweka kwenye writing. Kwa hiyo kila kitu ni yeye kwa 100%. Nikaona I say I don't have to leave this thing iende bure. Kwa hiyo nikafanya nilichokifanya na leo ndo mnakiona kitabu kiko hapa.
Ilikuwa rahisi kwako hivi kuweza kuchukua au kupokea kile ambacho mtoto alikiandika, kwa sababu most of wazazi wamekuwa haiwi rahisi kwao kukubali kile ambacho mtoto wao anafanya, na most ndio unaona wanasema subiri ukue kwanza ndio ufanye kitu fulani. Kwako ilikuwa rahisi vipi?
Kusubiri kukua kumechelewesha wengi sana, kwa sababu kuna maana ya mtoto kupewa kitu ndani ya umri ambao amepewa. Kwa nini afanye kile kitu katika umri huu ambao yeye amepewa? Ana miaka 8, ameweza kuandika alivyoandika na vina make sense. Kwa nini subiri mpaka aje afike miaka 20, 25 kama ni kitu chake ambacho ana uwezo wa kukianza kukionyesha na, I mean, kwa mapema zaidi. Kwa hiyo mimi sio mfuasi wa kusubiri kukua. Mimi ni mfuasi wa kusema kama muda, yani hakuna muda zaidi, na wala yani mtu pale ambapo ana kitu mwache aonyeshe ndani ya umri huo, kwa sababu ataenda anakuwa nacho. Mfano leo nimemfanyia hiki kitu kwa kumsaidia kuprint na kupublish, ina maana inampa moyo zaidi, ana uwezo wa kuandika zaidi. Kwa hiyo wakati anakuwa atakuwa na talent yake, atakuwa na kipaji chake, na huenda kikakua zaidi ya hapa ambapo tunaona. Yani the more anakuwa, the more ikawa the best.
Juju ni mtoto mdogo sana, naamini kuna vitu ambavyo huwa anaviangalia na kuna watu labda wanawaangalia ambao wanamuinspire. Ameshakwambia labda kuna mtu fulani ananiinspire kwa kile ambacho anakifanya labda?
Kiukweli hatujafanikiwa kuongea hayo. Sijajua bado role model wake ni nani. Yeah.
Okay, niliona comment baadhi ya watu kusema kuwa ni comment nzuri, naweza nikasema kwa kile ambacho mimi nimeona. Wengine wanasema kuwa marehemu Ruge Mutahaba bado anaishi kwa sababu ya jinsi ambavyo mtoto alipo genius. Comment kama hii na kwa jinsi ambavyo unamfahamu Ruge Mutahaba, unadhani kuna ukweli kwa kile ambacho kinasemwa?
I don't know, unajua watu ndio wanasema, na kama watu wanasema ina maana nawaachia watu, wao ndio wanajua zaidi, wao ndio wanaona. Ni ngumu sana mama kumzungumzia mtoto wake, au ni ngumu sana mtu wa ndani kuzungumzia chake, atakizungumzia katika namna ya ndani, lakini mtu wa nje anakiona katika namna yake anavyoiona. Kwa hiyo mimi naheshimu hilo, na ni baba yake mwisho wa siku. Kwa hiyo kama anafuata footsteps za baba yake pia sio mbaya, lakini naamini naye ana njia ya kwake ambayo ipo, na ndio hii ambayo ameanza kuionyesha. Of course baba yake alikuwa the best, lakini na yeye ana kitu chake, mimi nina kitu changu, wewe una kitu chako, kila mtu ana kitu ambacho anacho yeye binafsi.